Wanasimba wameshatamba kiupande wao na wanayanga pia wametamba kiupande wao. Sasa mimi nimewakusanya kwa pamoja zile tambo zao niweze kuwasikia mambo yakoje. Maana ukikutana na Simba nakwambia wewe Yanga mimi anifunge, ukikutana na Yanga nakwambia wewe Simba mimi ananifungaje? Alafu Yanga anatamba sana, anaona kama vile Simba anamchukulia kama kibonde wake, na Simba anakwambia sasa hivi wewe mnatuonaje?
Ne. Mapema, mapema mno.
Yaani sasa hivi msahau kabisa. Wanakwambia msahau Kigelegele. Uko peke yako sasa hivi.
Maneno hayo. Yani, of course I'm alone here now.
Ngoja nikupendelee kwa sababu uko peke yako.
Wenzangu ndo kama hivi unavyowaona wamekusanyikana tu hapa. Mimi ninachowaambia, Simba kwa Yanga ni kama pilipili hoho tulikubwa lakini haliwashi. Kwa hiyo ninachowaambieni nyinyi, abadani aslani Simba mimi kunisumbua.
Kijani kama hii.
Nyinyi jiandaeni kisaikolojia. Maana na tena mtaniambia ni kwa nini mlikuwa mnawashangilia wale kina Hilali. Yaani nitawapiga kichapo cha mbwa mwizi. Yani just imagine umeandaa kamboga kako, afu hauna tena hata kamia mfukoni. Afu anapita dogi kapita nako kanyama. Kapita nako, afu huelewi hata ile ya majani tu huna. Unafikiri ukimwona umbo utamfanyaje? Kwa mimi niwaambie tu wajiandae kisaikolojia. Mimi ndugu zangu nyinyi mniangalie kwa jicho baya haisaidii, ukunje sura haisaidii, kichapo kiko pale pale. Just believe me, I'm telling you sure from my heart. Tulishasoma sasa muda wa kushangilia Yanga. Nina kila sababu ya kuwatwanga hawa. Kwanza nilikotoka kule, nimetoka kwa matokeo ambayo ilikuwa namna gani vipi, ambao walikuwa wanashangilia kwa sababu wao wanaiogopa sana Yanga kuliko hata Madrid ya Uhispania. Wanaiogopa Yanga kuliko hata Bayern Munich ya Ujerumani. Wanaiogopa Yanga kuliko hata PSG ya Ufaransa. Huo ndio ukweli, mimi ndio nakwambia. Kwa hiyo ndio maana unaona wanashangilia, hey, katolea, hey, wanashangilia na mengi hawa. Wanashangilia na mengi, yani wanashukuru kweli. Unaona?
Saidi unamsikia Kigelegele?
Huyu hapa unajua Kigelegele ana tambo nyingi sana.
Kwani
Yaani kitu kimoja Kigelegele hapo kimwambia apange timu yake kuanzia namba 1 mpaka reserve hawezi. Cha kwanza first of all hawezi.
umbe.
Yaani huyu tunaitaga mashabiki mandazi ndo hawa. Yaani mandazi yale ya mia mia yale unakusanya lambo unapeleka shule wapi anakula watoto ndo hawa. Hajui analolifanya. Ukirudi kwenye mpira, Ukirudi kwenye mpira, mwambie akupe statistics za toka 2017 mpaka leo 2022 mechi za Yanga na Simba kwenye ligi kitu gani kimetokea? Hawezi kukujibu. Sasa yeye atang'ang'ania kupiga miruzi, atang'ang'ania kuimba nyimbo, baadaye huyu yani ni mshereheshaji.
Inauma. Nikwambia nini?
Umeelewa?
Inauma.
Unaona?
Inauma ndio na mimi ndo nakuwa nakamatia umo umo tu.
Yaani huyu ni mshereheshaji, eh? Unaona? Kwa sababu huyu ni mshereheshaji. Sasa ushereheshaji mpira na kuimba ni tofauti. Inaonekana huyu ana kipaji cha kuimba. Na huu ni mpira hapa tunaongelea mpira afu dabi ya kesho kutwa. Alafu siku zote dabi, unavocheza dabi kama dabi. Wewe ukaenda kusema eti mimi naenda kumfunga mtu. Ina maana anatembea na matokeo. Ndio maana awali nimekwambia Jumapili wanavyokuja hawa. Sisi tutaiomba serikali kama na tunasikiliza tunavyoongea. Red Cross waje na gari nyingi pale kwa sababu wao wanaingia na matokeo. Umeelewa? Wao wanasema wametolewa na Ibenge, hasira zao watatutolea sisi. Ndio wanapofeli kwa sababu tukiwaambia hawa wanatuiga kila kitu. Wameiga mpira wetu. Huu mpira moja moja tumeanzisha sisi. Mimi Yanga nayojua toka wakina Machinga wako pale. Wakina Kizota wako pale. Ilikuwa ni mipira mirefu ikija wameweka pasi 4 5 wamerudi. Lakini wamemchukua Mwarabu Nabi amewaletea mpira tu wacheze kama Simba. Kwa hiyo tunashukuru, lakini hawajui kuwa sikiliza.
Kwa mnacheza kama kina Kizota. Mnacheza kama kina Kizota?
Umesikia? Hawajui kuwa kutengeneza mpira mpaka Barcelona sio chini ya miaka 10. Yaani hawa sio sasa wana mwaka wa pili, wana miaka 7 mingine waje wafanye mafanikio kwenye mpira waliochukua. Wangebaki kwenye mpira wa minazi, mbele limeenda limerudi, ndio ulikuwa mpira wao na wawezi. Sasa angalia mwaka juzi wakati kabla hajaja Nabi na huyu kazi, walikuwa wanamtumia forward wao mmoja anaitwa nani huyu hapa? Huyu hapa mwingine huyu nani? Achana Moringa huyo, achana naye Moringa kipisi.
Mbona umemleta?
Huyu hapa Makambo.
Huyu hapa nani? Makambo, Elite, Ebeneza kwa jaza.
Makambo Elite alikuwa ikipigwa mipira mirefu ndio alikuwa na wajazi, ikipiga mipira mirefu anaweka kifuani, ana score, anarudi, anapiga kichwa, anarudi.
Na wewe ukiwepo.
Saa hizi wamemuingiza kwenye mfumo ambao hawajui, anajigonga gonga. Umeelewa? Kwa ili wakae sawa hawa. Wakubali kuwa wameiga mpira wetu. Wameiga mpira wetu na mambo yetu. Ili wakae sawa, wao wavumilivu miaka 10. Sisi Simba tumevumilia miaka 7. Sawa? Na bosi wetu alituambia miaka 5 ya mapambano tumevumilia. Sasa hizi tunakula neema. Lakini hawa wanataka kuforce ionekane wako vizuri.
Wataenda kwenye media, sijui kwenye magazeti, sijui kwa washabiki wao mandazi yao kama huyu mmoja hapo. Yaani wanawaaminisha vichwa basi bibi.
Alafu mimi usiniambie shabiki mandazi bwana, usiniambie mimi mandazi. Mimi sio mandazi.
Basi we hoho.
Ngumi sio zikarika.
Basi we
I'm a professional.
basi we ngogo, ngogo, nyanya chungu.
I'm a professional shabiki, you know what I'm saying?
We Kuala Lumpur, ngoja.
You can speak English because we are going to the derby.
We ni Kuala Lumpur.
Speak English.
Kanda mbili, Ndala, majina yako yote hayo.
Why you speaking what you talking about what?
Sasa hivi unajiita mwananchi. Mimi ndo mwenye nchi.
What is the hiyo ni lugha gani?
We mwananchi, mimi ndo mwenye nchi. Tofautisha vitu viwili.
Ongea Kiingereza chako.
Ehe.
Shunku shwai.
Ching ching chong ching ching.
Junku chwa ka shinki shonko.
Ah ching ching ma yele chong.
Shunku pa sa so mi mo zepiri.
Ying ching ching fe san to da.
Oshukwa ta sa sa chama.
Ching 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 fung ching ching di da kam da kam shan.
Mu wai chunku pa ka shinku chwa sha. Asiba chako shunku Juma Mgunda.
Bonjour bonjour bonjour.
Usimuone ndugu yangu, mimi lugha nazijua zote.
Ulimbwaji.
Unaona, kwa haja niondoke naye.
Mimi najua lugha zote.
Ulimbwaji.
Umeelewa?
Ona mjua
Kam.
Mlibwaji.
lugha nazijua zote.
Umesikia
Mlibwaji.
Usimuone ndugu yangu.
mtangazaji?
Mlibwaji.
Mimi niko vizuri.
Umesikia? Kwa hiyo kosa wanalofanya hawa, wao wanawaaminisha watu wao kuonekana wako bora, lakini mpira uko hivyo. Mpira una matokeo matatu. Huu nimemshangaa huyu mandazi hapo unavyomoja anakuambia, unaona?
Usiniambie mimi mandazi. Blaza, usiniambie mimi mandazi.
Okay, I'm sorry. Nimemshangaa mshabiki wa Yanga huyu.
Chonchwa kwa mandazi yo.
Umeelewa? Kigelegele, sijui anaita kigelegele. Anasema yeye anakwenda Jumapili, ana mpira na tokeo moja.
Mpira na matokeo moja. Kwa nikicheza na Simba.
Sasa sijajua huu mpira tokeo moja wa babu yake au sijui kwa sababu sheria ya mpira duniani una matokeo matatu.
Kwa
Kuna kushinda, kufungwa, kudraw. Sasa huyu anaenda na tokeo moja.
unajihami.
Ndio maana nimesemaje, Red Cross magari yaongezeke, watadondoka wengi kwa sababu hiyo tokeo moja alipo. Umeelewa?
Kazi ya Kigelegele.
Mimi nachokumwambia huyu hapa, mimi yeye akae tu atulie. Ndio maana unatengeneza tengeneza nani vimada fulani hivi vya kujifariji fariji, wanajiwekea kawigo eti oh mpira na matokeo. Mimi nikicheza na wewe sasa, mimi nimeshakwambia, yani umetaka ndivyo hujataka ndivyo.
Ngoja nimuulize kitu. Ngoja nikuulize. Mtangazaji, ngoja nimuulize kitu.
Mimi nikicheza na wewe mpira unatokea moja Jumapili na kutwanga tu.
Sawa, utajua wewe. Ngoja nikuulize. Ngoja nimuulize kitu.
Wala.
Ehe, muulize nihamie huko kwa daktari.
Ngoja, mara ya kwanza wakati nacheza na AS Vita, wakati kocha wao ni Ibenge.
Mwaka gani?
Subiri utasikia tu. Wakati ni Ibenge. AS Vita ilivyokuja hapa, mlivyoenda kumpokea kilimkuta nini?
Hapa tunazungumzia dabi, we talking about so tunazungumzia dabi ya ligi kuu at the ligi hapa tunazungumzia hapa ndani.
Yanga na Simba. Alafu huyo Ibenge mkatoa siri zote, sikili, mkatoa siri za Mkapa zote. Alafu tena Ibenge huyo huyo Mungu si Asumani mmepanga naye.
Mimi hapa tunazungumzia ligi kuu.
Ina maana amewapitia kwa yale mliomwambia.
Hapa tunazungumzia ligi kuu. Naomba tuongelee ligi kuu.
Haya, ligi
Tena usinipande kichwani. Hapa tunazungumzia ligi kuu blaza, kwa hiyo calm down.
taratibu. Kama kuna maji apewe, taratibu, mpe maji.
Maji ya nini? Maji ya nini? Kwa sababu mimi nikwambie tu kwamba hapa tunazungumzia dabi na ndio maana mnatafuta, yani kila
Tulie, mpe maji. Chukua maji, tulia. Hatugombani, mpira starehe. Hatugombani.
tukizungumzia ligi kuu nyie mnajikimbilia tu Ibenge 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 anahusika.
Watani wa jadi sio ngumi, hatugombani. Mpe maji yani.
Ibenge na NBC wapi na wapi?
Kunywa maji.
Ibenge na NBC wapi na wapi?
Mtangazaji samani, naona ana pressure.
Ibenge na NBC unaona, na ndio maana
Hawa
Ana
hii siku zote sio pressure.
kunywa maji, ana pressure. Cool down.
kunywa maji kidogo anasema.
Unajua baada ya Yanga alifuata Simba.
Poza, poza.
Poza kwanza, poza.
Unaona?
Poza.
Kwa
Alipose.
Poza kwanza.
Ehe.
sababu ni Simba, kwa hiyo yani anajua
Chun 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 cha kwanza kwa maji.
Ehe.
yeye hawa ndio maana
Sho
Kigelegele.
tunasemaga hawa yani hawa
sho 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 pesa pesa ma sho water. Maji.
Kunywa maji, poza maji.
Jumpisa kwa maji. Jo.
Simba kiburudisho cha Yanga.
Jumpe chompa.
Unajua
Jumpi chompa she.
Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
Shughuli kweli kweli. Amsema Kigelegele kapewa maji jamani, anakunywa maji anatulia. Wakati huo Kigelegele anaendelea kunywa maji, narudi huku bwana Kigelegele anakuambia yeye mpira anakubali una matokeo matatu. Lakini yeye anasema anapokwenda Yanga kucheza na Yanga anapokwenda kucheza na Simba, mpira yeye anajua una tokeo hili moja, yani kumfunga Simba.
Unajua Yanga wanaongea bila statistics na mpira ni takwimu. Unajua mpaka dakika hii ninachojiuliza, wao wanajiamini kiasi hicho. Ukija kuangalia toka mwaka 2017 mpaka sasa hivi 2022, leo mwezi wa 10, katika mechi 10 ambazo tumecheza za ligi kuu Tanzania bara, Simba against versus Yanga, matokeo Simba ameshinda mara moja na Yanga ameshinda mara moja.
Shafungwa tayari pala wewe.
Vipi? Mbona hivyo?
Kashafungwa tayari.
Sijui ameweka nini maji yamenipalia.
Bwana daktari, maji umeweka.
Maji ya masimango haya. Mimi ndio maana naambiaga bora kande la ahli kuliko biriani la masimango.
Kwa hiyo amekuweza.
Nilikuwa na kiu. Lakini sijui hebu endelea tuna.
Daktari umetia nini kwenye maji ya Kigelegele?
Hapana, unajua kitaalamu kwenye throat, umeelewa?
Tulia, maji yashuke.
Kitaalamu kwenye koo la mwanadamu, pembeni ya koo la mwanadamu kuna mirija miwili. Kuna koo la hewa la kupitisha hewa na kuna koo kwa ajili ya kupitisha chakula. Kwa once unapokula chakula, kitaalamu huruhusiwi kuongea kwa sababu kuna mechanism inafanyika ya kufunga na kufungua mlango. Ukipumua, mlango wa chakula unatakiwa uzibe. Ukila chakula, mlango wa chakula unatakiwa ufunge ili kuruhusu chakula kuingia. Kwa hiyo ndio maana ukila wakati unakunywa maji au kula chochote, rahisi kupata tunaita choking. Yaani kwikwi maana yake, kwa sababu kunakuwa kuna chembe chembe za chakula au maji yamepenetrate, yameingia kwenye koo la hewa.
Umesikia?
Wewe unafakamia maji tu bila kutulia.
Siamini juu ya hilo. Huyu hamna.
Kilichotokea kigelegele hapa.
Kichomtokea kitaalamu tunaita choking, yani kuna deviation ya maji ambayo imetoka kwenye njia ya kawaida ya chakula kwenda kwenye koo la hewa. Ndio kusababisha hiyo tunaita ni reflux ameupata, kupaliwa. Si unaona vizuri? Kwa kitaalamu amepaliwa, maana yake
Kupaliwa, eh?
Gubu. Yaani wewe ana
chakula au maji aliyokunywa ametoka kwenye njia ya kawaida ya chakula ameelekea kwenye koo la hewa.
yaani mtu mwenye gubu. Nasikia haya maji amekunywa na gubu.
Eh?
Yaani yeye ana gubu. Ndio maana amekunywa maji hapa amempalia. Unaona?
Hapa hamna cha chocolate hapa, mnanifunga
Eh.
Ukija kuangalia
kamba. Wewe umeweka
Eh.
Yanga ambacho wanajidai katika mechi 10 tupo sare mpaka dakika hii.
nini maji?
Michezo 6 tumetoa sare. Michezo miwili kashinda Simba, michezo miwili kashinda Yanga. Katika mechi 10 kutoka mwaka 2017 mpaka leo. Hakuna sehemu ambako Simba kamzidi Yanga wala Yanga kamzidi Simba. So far kwenye ligi kuu takwimu za mwaka 2017 na peji mbalimbali leo wametoa, utaangalia peji za wachambuzi, hata Azam TV pia wameposti, wameangalia. So far huyu Simba au huyu Yanga asijidai against mimi kwamba atanifunga kwa lipi? Mimi nachoweza kumwambia vizuri, siku hiyo aje amekula, ameshiba. Maana baada ya mechi atakosa hamu ya chakula, hataweza kula. Na ajiandae kisaikolojia. Ndio maana Brother Sudi kasemaje? Tunamwomba mkurugenzi wa Red Cross, shirika la Msalaba Mwekundu Tanzania, kama anatusikia siku hiyo taifa aongeze ambulance za kutosha, zisiwe mbili aziuzo, ziwe 8 mpaka 10, na hizi 8 zikae upande wa Yanga kule, upande ule wa Yanga, maana watazimia wengi kwa pressure, kwa visukari, kwa vifua vikuu, yani watazimia kwa mfadhaiko tutakutana nao uwanjani. Mpira tutakavyopiga, pira biriani, pira sambusa, pira kachori, litatembea na magoli tutakayofunga, watu wote watazimia. Na wa kwanza kuzimia ni huyu hapa.
Kigelegele. Unaenda kuzimia eh.
Alafu la yetu sasa sisi, mtangazaji, la yetu sisi tuna kocha mzawa.
Sikiza, mimi na
Akiongea lugha ya Tanga wachezaji wanasikia, akiongea Kiswahili ndio wanarukaruka. Washabiki ndio wanapenda. Sasa hiyo kocha wake akiongea Kiarabu
hizo lugha za
Subiri, kwanza
wanafanyaje?
mkosaji.
nimependa rudia, akiongea lugha ya Tanga, akiongea lugha ya Tanga inakuwaje?
Wachezaji wanasikia.
Akiongea Kiswahili
Wanasikia zaidi kwa sababu Mtanzania mwenzao.
na kurukaruka zaidi.
Baba baba afu kama yani ni mtu wa familia, baba dogo zake wakina nani?
Sasa wale kina chama wale anaongeaje nao?
Kiswahili anaongea kwa Tanga Kiswahili.
Na ndio maana sisi pale tuna sisi kwa pale tuna kuna lugha ya biashara.
Wapi? Nani kwenu anaongea Kiarabu nyinyi?
Yaani lugha ya biashara, you know. Kuna lugha ya biashara. Taasisi kubwa haiwezi kutumia Kiswahili.
Ngoja. Kocha wako anajua, kocha wako anajua Kiarabu.
Taasisi inaongozwa na lugha ya kibiashara. Lugha ya kibiashara ndio pale tuna
Anaongea Kiarabu tu. Sasa Yanga kuna Waarabu pale.
Profesa Nabi, kuna Kazelona. We vipi bwana wewe? Wewe hayo maneno ya mkosaji.
Yanga kuna Waarabu.
Jeni,
Cheki alivyotumia nguvu.
kama kocha Nabi Kiingereza hajui, kama kocha Nabi hajui Kiswahili, anajua Kiarabu na Kifaransa, Yanga anafundisha nini? Ndio maana wachezaji ni ngumu kumuelewa.
Akimwambia kimbia
Kikosi cha Yanga wapo wachezaji 28.
Si upo mtu wa kutafsiri pale?
Kabeba makombe mangapi akiwa Yanga?
Babu, kikosi cha Yanga kina wachezaji 28. Katika wachezaji 28, wachezaji 12 tu ndio wageni. Na katika hao wageni wa Kongo wapo 8. Wasiokuwa timu na
Mbona umecheka kwanza hapo sijapenta?
kwani hujui kama Yanga ni kikundi cha bendi ya Kongo? Ni kikundi maalum kwa ajili ya bendi ya
Jamani.
bado ngoma tu bado
Kongo.
Ni hawa.
Hujui?
Yaani nyinyi.
magitaa, bado magitaa.
Ukorofi huo.
Yanga kikundi maalum kinacho kwa ajili ya bendi ya Kongo. Ndio maana kina Wakongo wengi mule ndani.
Na hao wanasema eti hawa Wakongo ndo wanaowafungeni.
Hamna Mkongo hata mmoja pale anajua mpira. Wengi wote wanajua kucheza dance na kucheza na kupiga drama.
Eti tuna mimi na Fezaki. Wewe Fiston Mayele kakupiga chuma mbili pale mwenyewe na matombo na manini mnavishwa, afu unasema eti Wakongo
Kwani Kristo
Konye mnapenda tobo.
wajue.
Mayele, kwani Mayele ni Mkongo yule?
Wewe Wakongo wajue.
Kwani Mayele ni Mkongo?
Wewe vipi bwana wewe?
Mnapenda tobo.
Kwani Mayele ni Mkongo?
Wewe vipi bwana? Wewe umepigwa pale neno.
Mayele yule ni Muha kutoka Kigoma.
Eti Muha
Wa Kigoma.
Yule soma Mayele ni Muha kutoka Kibondo.
Muha. Sema wewe, sema roho inakuuma, huna hela ya kusajili watu wenye viwango kama wale.
Namjua.
Wewe utabaki kuungaunga mwana hapa na kuwajaza uongo.
Mimi nakunyoa tatu Jumatatu.
Nyinyi hatari.
Tatu.
Unawapa uongo.
Anapigwa tatu, anapigwa kama ngoma Jumatatu tatu, Jumapili tatu. Tatu.
Sasa hebu tuzungumzie kuhusiana na ile milioni 1 uliomwahidi.
Mimi nilimwambia
Bwana, umesikia alikuahidi kweli?
Huyu bwana ni kweli. Mimi bwana nasemaje, mdomo uliponza kichwa.
Alikwambia mkishinda nakupa milioni 1.
Sasa yeye huo mdomo wake. Mimi I'm serious. Kasema. Mimi bwana, mimi jezi yangu Ina thamani kubwa sana, ila tu kwa kutaka kila mmoja apate kauzwa shilingi 35,000. Lakini jezi ya Yanga ina thamani ya shilingi milioni 15. Ukienda kiuhalali kabisa, of course I'm telling you from my heart, ukubali ni hiari yako, ukatae ni hiari yako.
Hiyo hapo hiyo.
Kwa hiyo huyu bwana amesema akinifunga Jumapili atatoa shilingi milioni 1 atanikabidhi mimi, na mimi nimemwambia mimi kwa sababu ninapenda aendelee kuipenda Yanga, kwa sababu huko yupo kimwili, kiroho tuko wote, nitamkabidhi jezi yangu ya thamani ya milioni 15 atakaponifunga mimi. Huyu bwana Dokta Mohamed, mimi nina kila sababu ya kuamini hiyo pesa yake naichukua, na tayari nimeshaandaa mazingira.
Ya kuchukua pesa yake.
Na mimi bwana, kila mtu ana chawa wake, you know what I'm saying?
Naona cha wako.
Pigia mstari. Kwa hiyo siku hiyo ndo atajua. Yaani mimi machawa wangu waongeaji wapo, mbavu zipo tena zaidi yake. Huyu mwenyewe akasome, mbavu zipo za maana. Kwa hiyo ataitoa kwa kila hali. Iwe ni kisiasa, iwe ni kwa sheria, iwe ni kwa nguvu, iwe yani kila sababu tunayo ya kuichukua hiyo pesa.
Bwana umesikia kazi.
Bwana, hiyo pesa utatoa.
Kwanza pesa ipo. Hapa tuna kama 400,000 za kutumia tu hapa. Ziko nyingi sana.
Alafu usindolishie pesa mimi, usindolishie hela.
Kama 400,000.
Sikudolishie.
Asindolishie hela. Mimi unadhani mimi so
Sasa yeye anasema na kama 400,000, wewe una shilingi ngapi hapo mfukoni?
mimi hela kwa sababu sipendagi kutembea na nani hela nyekundu huwa sipendi kutembea na hela nazo.
Ukigonga mandazi sababu nawe mandazi.
Wewe una shilingi ngapi?
Hivi ngoja, wewe dada, pesa ni pesa, sio pesa si pesa.
Haiwezekani. Hizi dharau ujue.
Hizi
Katoa kama 400,000 kasema, hebu tuone
Mandazi hizi.
alafu nao usinitanie.
Kigelegele naye anazo jamani, msimuone.
Hii sio pesa.
Hebu lete tuone.
Hizi sio hela.
Anazo hizi hapa.
Sasa hapa mandazi mangapi?
Kwa sababu dada, sikiliza, Yanga sisi tuna
Anazo.
Mandazi 11.
na rangi nyekundu.
Hizi hapa hii hapa
Unasikia mimi hata hiyo milioni 1 kini.
1,300.
1,300.
Mandazi 11.
Hizi ni pesa dada.
Naye ana hela.
Hizi zote ni pesa.
Mimi akinifunga huyu kama ulivyosikia tulikubaliana, akinifunga mimi huyu nitampa milioni 1, 1 million nitampa huyu akinifunga. Yeye nikimfunga mimi yeye atanipa jezi yake, nikampelekee mke wangu kipenzi Mahabuba Ladhizi. Hii jezi akachukua, atakuwa dekia ndani pale nyumbani kwangu, kuanzia bafuni mpaka vyumbani kule na kote.
Jamani, Yanga hizi zalau hizi.
Haya, umesikia kazi.
Na waombeni hii game tushinde. Faisali na kuamini, Mayele na kuamini, yani Kibanga la Litombo na kuamini, Djigui Diarra na kuamini, Farid Mussa na kuamini, Aridi Aucho,
Ishinde imeshaisha. Game imeisha. Wewe unakumbuka blanketi kumekucha. Hata majina hujui.
teacher na kuombeni jamani. Mmesikia? Yani jezi yetu ya shilingi milioni 15 ikapigiwa deki. Pambania logo ya Yanga. I believe with you. Just pambanas at the ground. We need to take this 1 million, na mimi naahidi katika milioni hiyo moja nitatoa laki hizi mbili kwa mfungaji atakayefunga goli, au kama wakifunga ni watatu watano nitatoa laki 2 wagawane wakanywe soda. Tujipongeze kwa hela ya column. Dada, milioni 15 kapigiwa deki.
Sawa bana.
Wewe kweli mnakubali?
Kuna nguo ya kuvaa.
Hapana, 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 hapana. Hatukubali. Wewe.
Sawa bana. Mimi nataka tumalize na kuhusiana, wanasema ndani ya dabi kuna dabi. Yaani pale wanacheza huku Simba huku Yanga. Pale katikati pale kuna watu nao wana dabi yao. Yaani kuna wachezaji wana dabi yao. Na dabi ambayo sasa hivi imekuwa ikifuatiliwa sana, na inapofikia wakati inapokwenda kucheza Simba na Yanga watu wanaanza kufikiria Mayele, Henock Inonga Baka. Umeelewa? Yaani hiyo ndo dabi ya kwanza nafikiria, japokuwa mule ndani kuna watu wanakichafua kweli kweli. Vipi hiyo dabi? Mnatamani kuona dabi pia ndani ya dabi?
Ya dabi ndani ya dabi zipo. Kwanza itakuwa dabi nzuri sana ya kuvutia, ndio maana mpaka wageni wengi, wengi watoka nje wanakuja kuiangalia. Kuna dabi ya one against one. Kwa mfano kama ulivyoona game ya mwisho kuna dabi ya Mayele pamoja na Henock Inonga na Baka. Walitambiana sana kwa sababu mechi iliyopita aliweza kumuwini katika kukaba. Aliweza kucheza zile engo zote na kumzuia asije kuwa na threat kwa upande wetu wa goli. Kwa hiyo kwa mchezo ambao tuliuendea kwenye Ngao ya Jamii, alikuwa bora sana Fiston Kalala Mayele na akaweza kuisumbua sana beki yetu, safu yetu ya ulinzi, hususan Henock Inonga Baka, na magoli yote ya Yanga kutoka katikati pale pale kwenye eneo la Henock Inonga Baka. Ndio maana ilikuwa kuna bato kama hiyo, na mwisho wa siku akaweza kushangilia na kumpa ule utani kama ulivyoona alivyofanya, akamrejeshea.
Akamrejeshea. Mara kwanza si alimchapa naye akaja akamchapa.
Mara kwanza alimchapa naye akamchapa mara ya pili. Kwa hiyo ni bato ndani ya bato. Kwa hiyo tunategemea bato kubwa sana ya Enoch Inonga na Fiston Kalala. Wao wenyewe wanazungumza wachezaji na tunaitegemea hiyo iendelee, huo mwendelezo uwepo. Lakini pia bato nyingine pale kuna bato kati ya Faisal Salum pamoja na Chama, Clatous Chama Mwamba Lusaka.
Bato nyingine
Kama unavyoona michezo mitatu ya nyuma kabla ya Ngao Jamii, huyu Mwamba Lusaka kiumbe wa adimu kabisa na kiumbe wa kipekee kabisa, hajawahi kutokea barani Afrika kushushwa dunia hii.
Chama huyo.
Chama huyo aliweza kumlambisha mchanga Faisal Salum, akalamba zulia pale, akalamba majani, baadaye akainama chini ya miguu anaomba msamaha. Alipigwa chenga, akapigwa chenga, feinting za hapa na pale, akanaomba msamaha, anataka kuilamba na kuibusu miguu ya Chama kwa kuomba radhi, samani mzee utaniua, samani mzee, samani umemaliza basi, samani najua wewe ni fundi ni mzuri, basi inatosha. Kwa hiyo bato hiyo inaendelea kuwepo. Hata mchezo wa mwisho ulikuwepo bato kati ya Faisal na Chama, uliona ile 1 against 1. Kwa hiyo tunategemea mwendelezo huo uwepo na wote wamejiandaa, sababu unajua kila mmoja anataka kuonesha mwamba kwa mwenzie.
Vipi kuhusiana na Mzamiru na Sure Boy?
Mzamiru Yassin pia ni bato nyingine tunaiona hapa sasa, tunategemea sababu sisi uhakika kwanza Mzamiru Yassin tunao.
Eh?
Mechi ya kesho kutwa Sure Boy ana namba.
Kwani lazima upinge? Anaongea yule kwanza.
Kwa nini jamani mna
Hapa tunaongea kwa zamu. Yule hajamaliza huyo, unadandia.
Babu Kaju?
Nani?
Wewe unadandia hapa tunaongea moja kwa moja.
Mimi ana namba. Sure Boy ana namba.
Kivipi?
Labda atapewa kipindi cha pili.
Sure Boy na Mzamiru. Wewe umewekewa hata kwenye timu ya taifa Sure Boy na Mzamiru, unamchagua nani?
Ana namba. Nani bwana Sure Boy nini bwana wewe?
Sure Boy is the best one. Wow, is the best one.
Kwa nani kwako?
Yaani nakwambiaje? Basi tu ni hiyo.
Kwa hiyo yani hiyo dabi wewe unatamani kuiona ya Sure Boy na Mzamiru.
Alafu kuna Shimanula na kama kawaida Mdaka Mishale, you know what I'm saying, GGR, you know what I'm saying? Huyu mwingine anatamba sijui clean city, sijui clinic, sijui nini. Sasa nachokwambieni clean city, sijui clinic atajua yeye.
Ana nini? Safi.
Say clean sheet. Say clean sheet.
Yaani nyie sasa
Say clean
Say clean sheet.
tumeshawajua. Mnapiga cross za hivi tu.
Say clean city.
Sio clean sheet.
Wewe, yaani nyie sasa hivi tunapiga cross za hivi.
Say clean sheet.
Kama Al Hilal.
Say clean city wewe. Kwa hiyo mimi nachowaambia, kwa hiyo mimi hapo nategemea kumuona Djigui Diarra with the Aishi Manula kama kawaida.
Alafu
Mwingine wewe ndugu yangu na kasha kazi ya kazi ya Umo Faisal with the Chama. Yeah. Fiston Kalala Mayele with the kipa nani beki wao sijui Nonga sijui nani. Hivyo, ila yote kwa yote sisi tunatarajia tupate burudani, tupate burudani na burudani na imani ni kwa Young Africans. Tutaangalia mpira, tutapata matokeo na macho yatapata burudani. Hao wenzetu ndio hivyo, wanakazana tu, mipira yao sisi pa pa kampa kampa tena Yanga babu kubwa. Pira linalopigwa Yanga babu
mimi sioni kiungo
Eh?
kubwa.
Yanga pale.
Pira linalopigwa Yanga babu kubwa.
Na wewe hiyo dabi?
Mimi pale.
Pira linalopigwa Yanga babu kubwa.
Yaani mimi kiungo yangu ya dabi
Kampa kampa tena Yanga babu kubwa.
Kigelegele msikize Wewe ni dabi?
pale. Mimi sioni kiungo ya kunisumbua Yanga mimi. Mimi na kiungo ya, unajua kiungo ya dabi. Kuna mtu anaitwa Kanuti mnyama. Yule ni mnyama. Yaani hawa wanawasema wote yeye peke yake anawamudu peke yake. Peke yake anawakata kata wote. Yaani mimi nina vitu. Yaani nina vitu. Huyo Mzamiru ni mnyama vile vile kaiva.
Kwani Jumapili bado siku ngapi tufike?
Hesabu wewe.
Bado siku ngapi?
Mandazi wewe ndio hesabu.
Tukutane pale kwa Mkapa.
Mshabiki mandazi.
Ya yoyote unayoongea unafikiri wanaangalia na wachezaji wetu wanaangalia kupitia Mpenja sasa hivi.
Shabiki mandazi huyu.
Wanaangalia yoyote wanaozungumza hao. Wanazidi kutujaza sumu.
Shazoea kupiga vigelegele tu kama yuko kwenye harusi.
Sasa wait, just wait for a moment Jumapili.
Kwenye bendi yetu
Wewe.
Tunakusajili wewe.
Sinza Star. Sinza Star Band.
Nakupa uje ucheze siku.
Wewe bandit. Wewe mimi wewe cheki walivyoniasa.
Uliza watu wote wanaishi Sinza. Mimi ndio Sinza, ndio mkurugenzi wa Sinza Star Band.
Eti mimi ndio Sinza.
Mkurugenzi wa Sinza Star Band.
Yaani ukitaka kumjua mtu dada, ukitaka kumjua mtu muongo muongo ndio hapo kwanza.
Huyu ni usajili mpya anamuingiza.
Mimi ndio Sinza Star. Mbona yaani
Sawa bana. Mimi niwashukuru sana, nikushukuru Kigelegele, nikushukuru Kasaidi, nikushukuru pia daktari hapo. Ulikuwa ni wakati mzuri sana mimi kukutana na nyie kupiga story kwa pamoja. Yote kwa yote, mpira ni furaha, mpira sio uadui. Ukiona hapa jezi nyekundu Simba Sports Club, ukiona jezi nyeupe Simba Sports Club, lakini pia ukiona jezi ya njano na kijani pia Young Africans Sports Club. Simba ilikuwa imenikaa Young Africans Sports Club.
huo ulimi huo dada, ulimi.
Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo upendo hapa umetawala kuelekea Kariakoo Derby. Sisi ni Mpenja TV, naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Fabulous Perfume, Wauzaji wa manukato mazuri kabisa kwa ajili ya wanawake lakini pia wanaume, wanapatikana Sinza madukani. Kigelegele anawaalika muende kwa Fabulous.
Mimi nimeshawaalika, au ni swaiba wangu.
Fabulous mimi nitakwenda. Mimi sina hela.
Unajua swala la
Huyu hela pewa bure, mimi napewa nanunua kwa hela.
sasa mimi si ambassador.
Utaenda kwa
I have money.
Ambassador.
Fabulous kununua?
I have money.
Huyu baada unasikia, huyu baada ya kunisikia mimi, baada ya kuniona mimi nimemhamasisha,
I don't like to get I'm too expensive.
Hujui Kiswahili.
Hawezi chochote. Yaani huyu hajui chochote.
nimemhamasisha,
Hawezi chochote.
ndio naye kaniambia akitoka hapa nenda Fabulous.
Ataenda kwa Fabulous.
Mimi nimwambia,
Hii ndio kweli raha ya dabi.
Mandazi, yani mi bado ninaye shabiki mandazi namba 1.
mimi Fabulous nakwenda kununua hiyo perfume kwa 300,000.
Fabulous.
Unakwenda kununua Fabulous perfume kwa shilingi ngapi?
Kwa 300,000 ya Fabulous.
Bosi Fabulous.
Nimefurahi Fabulous.
Mimi si hela nayo.
Unampa, unamwanzia hiyo?
Fabulous, ngoja nimkabidhi kwanza hii hapa kama.
Pesa nayo.
Sawa hiyo.
Anakukabidhi hiyo. Umependa eh?
Na kwenda kununua kwa 300,000. Kwa hiyo pesa mimi nayo, mimi sina hela. Huu pesa na.
Sasa mimi si ambassador kaka.
Na kununua 300,000.
Kaka mimi ambassador.
Sawa, mimi niwashukuru sana.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.